Zangu katika imani, innana fi hadhihi alhayati dunya musafirin, sisi katika maisha haya ya dunia sisi ni wasafiri hapa duniani. Ndugu zangu katika imani, namna tutakavyoishi katika dunia hii ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini tujue kwamba sisi ni wasafiri, musafirina ila dari al-akhirah, na safari yetu sisi ni kuelekea akhira na kwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala na kulipwa yale yote ambayo tuliyafanya katika ulimwengu huu. Lakini leo sisi mara nyingi tunajighafilisha kwa kujiona kwamba sisi hapa duniani tumefika, na ndiyo maana leo tunatakabbar, hatutaki kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kujiona kwamba sisi tutakaa milele. Bwana mmoja katika maneno yake ameeleza akasema kwamba kaifa yatakabbar, vipi anatakabbar man kana awwaluhu nutfa, yule ambaye mwanzoni mwake upatikanaji wake yeye ametokana na nutfa. Nutfa ni mbegu. Mimi na wewe kila tukijiangalia, lakini chanzo chetu ni nini? Ni mbegu tu. Maji ndiyo ambayo yanasababisha Allah amejalia mimi na wewe kuwepo hapa. Wa akhiruhu jifa, lakini mtu huyo huyo ambaye anatakabari kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, mwisho wake ni mzoga. Hata kama utapewa jina gani, lakini mwanzo wetu ni nutfa, lakini mwisho wetu ni kuwa mzoga tu. Kwa hiyo tusitakabari tukaacha kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, lakini tujue kwamba sisi ni wasafiri, ni wasafiri na safari yetu ni kuelekea akhira. Kwa hiyo tunatakikana tujiandae na mambo ya kesho akhira. Wa anna muddata safarina, na muda wetu wa safari yetu sisi ni miaka na masiku ambayo katabaha Allahu lana, yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala. Muda wetu unakunjwa kunjwa unamalizika mpaka inafikia ule mwisho wa safari yetu. Na mwisho wa safari yetu utafikia wapi? Pale utakaposikia watu wanasema mata fulani, fulani amekufa, hapo ndio mwisho, khalas, safari yako umemaliza. Watu wa siku hizi wanasema umemaliza mwendo wako, lakini katika kumaliza hiyo safari yako umeacha athari gani? Ni jambo gani ambalo umelifanya linampendeza Allah subhanahu wa ta'ala, lakini vile vile hata kwa binadamu wenzako linawapendeza? Ni jambo gani ambalo umelifanya? Hebu fikiria ndugu yangu katika imani, lau sasa hivi unashikwa na umauti, ma hiya atharuka baada almaut, athari yako ni ipi baada ya kufa kwako? Kila mmoja afikirie kwamba sasa hivi hapa nukta chache tu ninaondoka katika ulimwengu huu wa Allah. Ukijiangalia wewe, ni athari gani ambayo nzuri umeiacha ambayo itakupa faida wewe baada ya kuondoka, lakini vile vile watu watakukumbuka nayo? Ni athari gani ambayo umeiacha? Wama hiya al-amalu al-mubarak allati satunsabu alayk, ni amali gani nzuri ambayo umeiacha na utahesabiwa nayo na yenye kuandikwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala baada ya wewe kuondoka katika ulimwengu huu. Amali ambayo itakupatia ujira mkubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mmoja hebu apitishe hata dakika tu au sekunde moja, afikirie kwamba maisha yote, umri wote ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameniweka katika mgongo wa ardhi, ni athari gani ambayo nimeiacha? Hata nikifa sasa hivi nikiuliza, athari gani ambayo umeiacha? Jiulize, umeacha athari gani?
Ama umefanya nini jambo la kheri ambalo baada ya kuondoka utakwenda kulipwa na Allah subhanahu wa ta'ala? Tujiulize. Katika mambo ya kidunia leo tunawekeza kwa hali kubwa, lakini leo sisi hatuko tayari kuwekeza kwa ajili ya akhira yetu. Tunajiona kwamba tutadumu katika ulimwengu huu. Hatuwezi kudumu kwa sababu tuna safari, na safari hiyo kila mmoja ataisafiri. Ndugu yangu katika imani, utruku atharan jamila, acha athari nzuri fi dinika, katika dini yako. Leo hatutaki sisi kuacha athari katika dini. Leo tukielezwa mambo yanayohusiana na mambo ya dini, hata kama mtu uwezo wa kufanya jambo hilo anao, lakini kwa sababu hataki kuacha athari katika dini, hawezi kufanya jambo hilo. Tuko tayari sisi kuacha athari mbaya katika dunia hii ya Allah subhanahu wa ta'ala, na mtu anafurahi kabisa, lakini hatuko tayari kuacha athari nzuri kwa ajili ya dini yako. Acha athari kwa ajili ya dini yako, ndugu yangu katika imani. Wa fi qulubi al-akharin, lakini vile vile acha athari nzuri katika mioyo ya watu wengine. Unaishije na watu? Muamala wako wewe na watu na majirani zako na watu unaofanya nao shughuli mbalimbali, athari yako iko vipi? Una athari gani nao? Au wanaathirika na nini kutoka kwako wewe? Kwa hiyo acha athari katika dini yako, acha athari nzuri katika mioyo ya watu wengine ambao unaoamiliana nao. Na utakapofanya hivyo, hata kuondoka kwako utakumbukwa na itaandikwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na watu watakukumbuka kwamba alikuwepo fulani katika mambo ya dini, mashallah, yuko tayari kujitolea kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na yuko tayari kuwasaidia watu wengine kwa kuacha athari nzuri. Lianna athara tayyib sayabqa, kwa sababu athari yoyote nzuri ambayo mtu ataiacha itabaki. Leo kuna watu wema, masahaba, watu wema mpaka leo wanakumbukwa. Kwa sababu gani? Waliacha athari nzuri. Leo kumzungumzia Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu, tunamkumbuka kwa sababu gani? Aliacha athari nzuri katika dini yake. Wewe, mimi na wewe tumeacha athari gani? Mimi na wewe leo ukiwa unaondoka katika dunia hii, ni athari gani ambayo wewe utakumbukwa nayo? Hatujafanya chochote. Kwa hiyo lazima tuache athari ambazo hata tukiondoka watu watatukumbuka nazo. Yakulu subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza katika Qur'an pale aliposema kwamba inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala yakituonyesha na kutufahamisha sisi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema sisi ndio ambao tuwauhisha wale waliokufa. Allah ndiye ambaye atawafufua wale ambao waliokufa. Wanaktubu ma qaddamu ay fi hayatihim. Mwenyezi Mungu anatuambia yale ambayo yote tunayafanya katika maisha yetu ni yenye kuandikwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lolote lile unalolifanya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala linadhibitiwa na utakwenda kulipwa. Wa atharahum ay ma tarakuhu baada wafatihim, na athari ambazo wanaziacha, yale ambayo watu wanayaacha baada ya kufa kwao au baada ya kuondoka kwao. Wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Na yote hayo yale mtu anayoyatanguliza, zile athari anazoziacha ni zenye kudhibitiwa katika vitabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu katika imani, sayati yawmin min al-ayami, itafika siku Miongoni mwa siku, yughadiru hadhihi dunya, tutaiacha hii dunia. Ishi majaishi, lakini itakuja kufika siku lazima utaondoka katika hii dunia, ama tutaondoka katika hii dunia, na tutaviacha vyote vilivyomo katika dunia. Uwe umechuma kiasi gani, lakini utaacha. Uwe umejenga majumba kiasi gani, lakini utayaacha. Uwe una magari kiasi gani, lakini utayaacha. Utaiacha dunia na vyote vilivyomo katika hii dunia utaiacha. Wa hadha laisa bigharibu anna, na jambo hili si geni kwetu sisi, na wala halikufichikana na wala haliko mbali kwetu sisi, maana sisi wenyewe wote haya tuna mashahidi nayo. Tumeona watu wangapi wameacha vitu vya thamani, tumeona watu wangapi wameacha majumba mengi. Ndio maana wale wazee wetu wa zamani walikuwa wanaona nyumba si lolote wala si chochote. Kuna majumba huko Uhuru, Rufiji, wapi, wazee wameacha wakfu. Leo katika zama zetu hizi ni nani ambaye anamiliki nyumba yake aje katika kiongozi wa dini aseme, shekhe, nyumba hii mimi nimeiweka wakfu kwa ajili ya Uislamu? Leo zama hizi yuko wapi? Ina maana zama hizi hakuna wacha Mungu. Wacha Mungu walikuwa ni wale wazee wetu ambao wao waliona si lolote si chochote. Walijua pale Uhuru nyumba itakuja kufika milioni 800, walijua, lakini walitaka fadhila na radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Leo sisi tunaweza? Leo sisi ni watu wamehesabu kwa ajili ya dunia, lakini ndugu zangu katika imani, tutaondoka katika hii dunia na vyote vilivyomo tutaviacha hapa duniani, na jambo hili si geni kwetu sisi. Fa fi kulli yawmin, kama tulivyosema kuondoka kwetu kila siku, wa fi kulli lahdha, na kila kitambo tu, rahim, tunaondoka. Hapa tunapozungumza kuna wenzetu sasa hivi wanaandaliwa kwamba wakazikwe muda gani. Hapa tunapozungumza kuna wenzetu wanashonewa sanda. Ndio itakavyokuwa mimi na wewe, kila siku na kila dakika tunaondoka katika ulimwengu huu, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, thumma turaduna ila alimil ghaibi wa shahada fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, kisha mtarejeshwa kwa yule mjuzi wa mambo ya dhahiri na mambo ya waziwazi, fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, na mtapewa habari ya yote ambayo mliyoyafanya. Wewe fanya kwa siri, fanya kwa dhahiri, lakini itafika siku kwa yule mjuzi wa mambo ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala atatuhabarisha yote ambayo tulikuwa tunafanya katika mlengo huu wa ardhi. Kwa nini tusifanye kheri tukaenda kulipwa na Allah subhanahu wa ta'ala? Ndugu yangu katika imani, kila mmoja wetu hapa baada mautihi, baada ya kifo chake, yuhibu, anapenda yeye watu wamkumbuke vizuri na wamtaje vizuri. Ni hilo ni tamanio la kila mtu. Hakuna mtu ambaye hatamani hivyo. Sisi sote tunatamani hivyo. Hakuna mtu, kama kuna mtu anatamani kwamba mimi nikifa watu wanitaje vibaya, wanikumbuke kwa mambo mabaya, tutamshangaa sana mtu wa sampuli hiyo. Lakini kila mtu anatamani baada ya kuondoka kwake watu wamtaje vizuri, na ndio mafundisho ya Uislamu. Mtume sallam ametufundisha akatueleza, mmoja wenu anapoondoka katika ulimwengu huu, tajeni yale mema yake na msiyataje yale mabaya yake. Ndio mafundisho ya Mtume, na ndio maana miongoni mwetu sisi kila mmoja baada ya kuondoka kwake anatamani watu wamkumbuke vizuri. Wayuthununa alayhi bikalami hasan, na vile vile wamsifu kwa sifa nzuri. Allah subhanahu wa ta'ala kuonyesha jambo hili kwamba sisi sote tunalitamania hivyo. Anazungumza katika Qur'an kupitia ulimi Wa Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, pale aliposema kwamba waj'alni lisana sidqi fil akharin. Nabii Ibrahim anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu nakuomba baada ya kuondoka kwangu, jalia ndimi za watu zinitaje mimi, zinitaje vizuri. Ij'ali dhakaran jamila baada mauti, Mwenyezi Mungu nakuomba unijalie mimi nitaje vizuri baada ya kuondoka, baada ya kufa kwangu. Wa maanahu ij'alu alsinati nnas yadhkurunani bithanai jamil. Imamu Tabari katika tafsiri yake, katika kuifasiri aya hiyo, anasema kwamba waj'alni fi nnasi dhakaran jamilan wa thanaa hasanan baqiyan fi man yaji'u min qurunin ba'di. Mwenyezi Mungu nakuomba nijalie hata hizo karne zinazokuja hizo bado utaja wangu uwe ni mzuri. Ndio Nabii Ibrahim alivyoomba. Kwa leo tunamtaja vizuri Nabii Ibrahim. Kwa nini? Kwa yale mambo aliyoyafanya mazuri. Wewe na mimi tumefanya nini? Wewe na mimi sana sana ni ubaya tu, na tukiondoka ndio maana tunataja kwa sifa mbaya. Afadhali ameondoka huyu bwana. Alikuwa akisumbua Waislamu wenzake, alikuwa akisumbua majirani zake, alikuwa akisumbua familia yake. Afadhali hata familia yako, kuna wengine mpaka familia zao wanasema afadhali ameondoka huyu bwana. Sasa usifikie hapo, utaje kwa sifa nzuri. Ndugu zangu katika imani, wa minan nas man yastamiru dhikr, kuna watu ambao kutaendelea kule kutajwa kwao baada ya kufa kwao, shaharan thumma yus, yaani kuna mtu akifa watu wanamkumbuka mwezi mmoja tu, alafu baada hapo kalas, hawajui kwamba kulikuwa na mtu hapa, mwezi mmoja tu. Wa minhum man yastamiru dhikrihi wa hasanatihi aman kamila, lakini kuna watu watakumbuka mwaka mzima, bado watu wana masikitiko na wewe. Lakini vile vile kuna watu ambao watakumbukwa ashara sanawat, miaka 10, bado watu wanakukumbuka tu kwamba umefanya nini. Huyu bwana alikuwa ni mtu mwema, mwenye kufanya mambo ya kheri, ni mcha Mungu, anajitolea katika mambo ya dini. Watu waweze miaka 10 watu bado wanakukumbuka. Lakini kuna watu ambao watakumbukwa ila masha Allah, mpaka pale atakapotaka Mwenyezi Mungu, mpaka ila yaumil qiyama, watu bado wanakumbuka. Ndio maswahaba mpaka leo tunawakumbuka. Kwa nini? Kwa mema, kwa athari ambazo walizoziacha katika dunia hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu katika imani, bimadha sayadhkurunaka baada mautik, hebu jitazame wewe na mimi, baada ya kuondoka watu watakukumbuka na nini? Watakukumbuka kwa fitna. Unavyogombanisha watu ndio watu watakukumbuka kwa namna hiyo. Ukumbuke kwa mambo ambayo yatakupa faida kwako wewe. Madha sayakuluna baada mautika, watu watasema nini baada ya kufa kwako wewe? Hiyo umeondoka, watu watasema nini? Sayakuluna mata fulani, hivi unafikiria kwamba watu watasema amekufa fulani? Kana rajulun saliha, huyu bwana alikuwa ni mtu mwema. Rajulun takia, alikuwa ni mcha Mungu. Hivi sisi tunaweza kufikia daraja hilo? Lazima tutengeneze baada ya kuondoka kwetu, tutaje mambo kama haya. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hebu tuache athari, tufanye mambo mema katika dini hii ili yaandikwe kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini vile vile tukumbuke, hata watu wakumbuka, jamii yako ikumbuke, mtaani kwako wakumbuke, msikitini unaposwali watu wakukumbuke kwamba palikuwepo na fulani hapa. Tusikae tu hivi hivi ndugu zangu katika imani, lakini vile vile tufanye mema yatakayotusaidia baada ya kuondoka katika ulimwengu huu. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuonyeshe haki na tuweze kushikamana nayo. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuonyeshe batili na aweze kutuepusha nayo. Aqulu qawli hadha Fastaghfiru la lazima li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim huwal barul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa Allah wahdahu la sharika lah waliyyu salihin wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu imamul anbiya'i wal mursalin wa afdalu khalqillahi ajma'in salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, ninakuhusieni kwa mara ya pili na mimi nikihusia nafsi yangu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, mada yetu tunazungumzia kwamba baada ya kuondoka kwako wewe umeacha athari gani? Na ndugu zangu katika imani, hakuna jambo baya sana kama vile baada ya kuondoka kwako wewe watu wakakutaja kwa shari, kwa sifa mbaya. Imekuja katika hadithi anna janazata marra, hakika jeneza siku moja Mtume salama amekaa ameketi na masahaba wake, likapitishwa jeneza. Lilipopitishwa lile jeneza, fadhakaraha nnasu bidhikri hasan, wale watu waliokuwepo pale lile jeneza wakalitaja vizuri, wakasifu sifa nzuri. Bwana alikuwa ni mcha Mungu, mtu mwema, ni mtu mwenye huruma, mtu mwenye kusaidia watu, mtu mwenye kujitolea. Zile sifa nzuri nzuri zote wakazitaja. Waliposema maneno haya kutaja lile jeneza kwa sifa nzuri, Mtume salama akasema wajabat, amepata huyu. Haya mnayoyasema ameyapata. Wamarrat bijanazati, likapitishwa jeneza jingine, fa athnau alayhi bithanai sayyi, wale watu waliokuwepo wakaanza kuzungumzia sifa mbaya za yule mtu, wakamtaja vibaya. Huyu bwana alikuwa ni mtu mbaya, ni mtu mwenye kudhulumu watu, maisha yake yote anadhulumu huyu, amechukua haki ya huyu, anawavunjia watu heshima, watu wanataja sifa mbaya mbaya tu. Mtume swalla salama akasema wajabat, amepata hayo mnayoyasema. Alula, yule wa kwanza, baada ya kusifu zile sifa, Mtume akasema wajabati, ina maana yeye ameipata pepo. Na yule wa pili, baada ya watu kutaja sifa mbaya mbaya, Mtume akasema wajabati, ina maana amepata moto. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hebu tuishi kwa kuacha athari nzuri. Hebu tuishi kwa kufanya mambo ambayo yatatupatia faida baada ya kuondoka kwetu, lakini vile vile na baada ya kuondoka watu wakutaje vizuri. Kwa jambo hili ni wajibu kwetu sisi an natruka atharan tayyiba. Kila mmoja miongoni mwetu, kabla haujafikwa na mauti, kwa hali yako uliyokuwa nayo, hebu jitahidi kufanya athari nzuri. Min al-a'mali, kutokana na matendo, wal aqwali, na maneno ambayo yatakuwa ni sababu baada ya kuondoka kwa wewe watu watakukumbuka vizuri, na kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni yenye kuandikwa. Mara nyingi nikimaliza hotuba yangu napenda kuitaja dunia kidogo. Leo sisi hatufanyi hayo yote kwa sababu gani? Leo mimi na wewe na wenzetu ambao hawapo hapa, kwa zama hizi za sasa hivi tunavyoishi sisi sote tukilala, sisi njozi zetu ni namna gani tutafanikiwa katika dunia. Sisi sote hapa, na wala tusidanganyane, kila mmoja akilala hapa, njozi anazoziota yeye anaota kwamba namna gani atafanikiwa katika hii dunia kwa njia yoyote ile, iwe ni njia ya halali, iwe ni njia ya haramu. Ndiyo tulipofika katika ulimwengu huu. Na ndio maana leo udanganyifu umekuwa mwingi sana katika kuamiliana. Udanganyifu umekuwa ni mwingi sana.
Kwa sababu gani? Tunawaza kufanikiwa tu katika dunia, hatuwazi kufanikiwa kesho akhira. Na hii ni hatari sana ndugu zangu katika imani. Mtume sallallahu anasema zitafika zama, zama hizo zitakapofika, la yubali almar'i bima akhadha mal, mtu hatajali katika kutafuta mali, kuchuma mali, am min halali am min haram, kwamba mali hii ni ya halali ama ni ya haramu. Anachukua tu, ni ya dhulma atachukua, ni ya wizi atachukua, ili mradi awe na nini, aonekane na yeye ana mafanikio katika hii dunia. Leo mtu asipokuwa na nyumba, asipokuwa na gari, asipokuwa hata dhulumu, lakini afanikiwe katika hii dunia. Hayo si maisha. Utakuwa muflisi siku ya Kiyama. Mtume wa salama siku moja anawauliza masahaba wake, atadruna min almuflis, je, mnamjua mtu ambaye amefilisika? Masahaba akasema vile tunamjua. Almuflisu fina, mtu ambaye amefilisika miongoni mwetu sisi, ma la dirham wala mataa, yule mtu ambaye hana chochote, alikuwa anamiliki kampuni, leo kampuni haipo, imekufa. Alikuwa na majumba, leo hayapo, yamefilisika. Alikuwa na kadha wa kadha, vyote leo havipo. Mtume sema hapana, huyo sio mtu aliyefilisika. Huyo mtu aliyefilisika ni yule mtu ambaye atakwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, kad akala mal hadha, amekula mali ya huyu kwa dhulma, washatama hadha, amemtukana huyu, amemvunjia heshima huyu, amemdhulumu huyu. Huyo ndio mtu ambaye amefilisika. Kwa sababu gani? Siku ya Kiyama hakuna cha kulipa isipokuwa yatachukuliwa mema yako, anapewa yule uliyemvunjia heshima. Yanachukuliwa mema yako, yanapewa yule uliyemdhulumu. Baada ya mema yako kuisha wewe, kama bado kuna watu wana haki zao kwako wewe, yanachukuliwa makosa yake, unapewa wewe. Mwisho unakuwa ni muflis, hauna kitu chochote na uingizwa katika moto. Mtume anasema mtu huyu ndiye mtu ambaye amefilisika. Na yote haya yanapelekewa na nini? Na sisi kuipenda dunia zaidi. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tuishi kwa kuacha athari nzuri, tuishi kwa kufanya yale ambayo yanaridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala na kufundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, inna Allaha tabaraka wa ta'ala amarakum amran adhima wa badaa bi nafsihi ta'dhima. Qala Allahu mukhbira wa amir, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma ridha man istahaqqa bitahqiqi khilafat أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان. تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وانصرهم على عدوك وعدوهم يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم في المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على ما يزيدكم من فضله، ولذكر الله تعالى أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة إن الصلاة.